Tumekuwa kwenye ziara fupi ya kutembelea miradi ya sekta ya afya katika halmashauri ya Sumbawanga na tumekwenda kituo cha afya Matanga. Kuna umaliziaji kwa kutumia mapato ya ndani kwa maelekezo ya serikali, ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo mwaka huu wa fedha unaoisha ili manispaa ilipanga kupeleka milioni 73. Lakini pia tumekwenda kituo cha afya Senga, kata ya Senga, na kituo cha afya kata ya Sumbawanga asilia. Kwenye kituo chetu cha Matanga ambacho kiko kwenye hiyo kata ni kituo kizuri sana, kimeshaanza kutoa huduma kuanzia mwezi wa pili tarehe 15 mwaka huu 2024. Kina huduma zote, kina mashine na serikali imeingiza vifaa vyote vya tiba, vifaa tiba. Kwa ni kituo kizuri sana kwa wananchi ambao wako pembezoni mwa mji wa Sumbawanga, wanaweza wakaenda pale kupata huduma. Huduma zinazotolewa ni nzuri na madaktari wapo, huduma zinaendelea kutolewa vizuri sana. Kwa hiyo naomba wananchi ambao wanaishi nje kidogo ya mji, kata ya Matanga, kata ya Kasense huko, kata ya wanaweza Malangali, wanaweza kupata huduma nzuri sana pale. Huduma zinazotolewa ni nzuri na vifaa tiba vyote vipo.
Nataka tu kuelezea kwa ufupi kwa kituo chetu kipya cha afya ambacho tumekifungua hivi karibuni cha Matanga. Ni kituo ambacho kiko mbali na mji wetu wa Sumbawanga kama kilomita 30 kutoka mjini. Ni kituo ambacho kina manufaa makubwa sana kwa wananchi wa pembezoni mwa Sumbawanga, kwa sababu walikuwa wakitoka kule umbali wa kilomita 30 kuja kufuata huduma katika mji wetu wa Sumbawanga. Lakini kwa sasa hivi kituo kimeshafunguliwa, kimeshaanza kutoa huduma. Huduma zinazotolewa pale ni huduma za maabara, lakini pia za wagonjwa wa nje na hata kujifungua wanajifungua pale. Ni kituo ambacho kitasevu kwa kata karibuni tatu pamoja na wenzetu wa jirani wa Kalambo, wale ambao wako jirani na kile kituo pia wananufaika. Ni kituo ambacho kitahudumia watu zaidi ya 6,000 kwa sababu hao wote walikuwa wakifuata huduma mjini umbali huo wa kilomita 30. Lakini sasa hizi huduma zimeshaanza kutolewa. Tunakaribisha wananchi wote wasipande magari kwenda mjini, waje pale kwa ajili ya kupata huduma za afya.
Hapa tumepaona pazuri, kama umekuja kutibiwa hapa, unapimwa vipimo vyote na majibu yanatoka kwa wakati. Ndio maana tunafananisha na kule kliniki mjini, tunasema pako niende kule, bora niende, mbona huduma za hapa ni sana za kule.
Kina vipimo vizuri, ndio maana tunakuja hapa. Tukipima kule maabara majibu yanatoka mapema, ndio maana tunafananisha na kliniki pale mjini.